Okay, pia tuzungumzie kitu kimoja pia. Kumekuwa na baadhi pia ya watu hususan kwenye mitandao ya kijamii hususan pia Instagram. Wamekuwa pia waki posti vitu ambavyo like kama wanakuwa wana jokes wasanii ambao walisha kuwepo kwenye game way back na kuongelea kwamba pia hawana nafasi kwa sasa hivi kufanya kazi nzuri kwenye mziki na wakakubalika kwa mashabiki. Labda wewe unaweza ukazungumzia kitu gani kuhusu hao artist ambao walikuwepo kwenye game way back na artist ambao wapo right now kwenye game?
Sometimes industry is a propaganda. Kuna kila biashara kuna uongo na kweli kwenye kila biashara, inategemea na wawakilishi wa mawazo nane. Kuna watu wanaweza kuweka vitu watu waamini hivi, wengine waamini hivi. Kwa hiyo ni mtu anaamua tu kufanyaje. But mimi namheshimu msanii wote kwa kufanya kazi zamani. I was playing the music. Kwa mfano mimi naweza kupiga nyimbo ya Mr. Paul hapa zamani kabisa, na ukisikiza R&B, samahani na kukatisha bro, sio poa, but ukisikiza hizi nyimbo ni nyimbo ambazo zinakupeleka mbali, yani unapata ile feeling kwamba wana walifanya kazi. I don't know, sioni mafaili yako mengi kweli kwenye kazi yangu, umeelewa? Yani kwamba wana walipiga kazi, umeelewa? Kwa mfano kama Izuena, labda tukisikiza Mr. Paul classic song, au sio? Umeelewa? Lakini sasa ukisema oh, sio na mapema jua linachomoza we nilipatwa na mshituko usiosemekana, unaelewa?
Yeah, right, nimekuelewa bro.
Song like that is a classic, man. Kwa hiyo mi sizalaugi. I pay respect to the past, nawapa heshima watu waliopita na wanaendelea kufanya kazi.
Okay, pia artist ambao wamekuwa wakiingia kwenye game kama wapya, wakifanya kazi na watu fulani like producers, wamekuwa kwa muda mfupi hivi wakipata mafanikio, walikuwa wanaondokana na wale maproducers tena kwa bifu, wanakuwa hawaelewani tena. Lakini 10 years bado umekuwa rafiki wa Marco Chali, bado stream mnafanya kazi pamoja. Labda siri ya kuelewana kwenu na Marco ni kitu gani ambacho kipo kati yenu?
Marco is very humble guy. Marco mpole, Marco ana shida. Yaani Marco mtu fulani hivi. Hata ukimwambia Marco unazingua hivi, anakwambia poa, hamna shida mwanangu. So ni ngumu kugombana na mtu ambaye ana umungu ndani yake and is very humble. And tumekutana kukutana kama mimi naishi kama mtu na kaka yake na yeye. Yeye anaweza siku akanizingua kawa kesho akija akisema hivi, I'm like I'm cool. Ndio yani kwamba Marco Chali is one of those people ambao unaweza kumwambia wow unazingua sijui nini nini, anambia Malidingu haya bana baadaye. Kesho nikimpigia then we talk again. It's like we have off and on. Sio kwamba tunaishi vizuri kila saa, sio kwamba we good every day. Sometime inakuwaga unazingua na unazingua, at the end of the day we back again like okay, poa, we brothers. And we go home, tutatoa pale, natoa kitu cha kuku, wali nini, watu wanapika wanakula. So we brothers. Yani ni kama mtu na ndugu yake wanavyoishi. So I never go wrong with Marco. Marco is always been Marco, Beef Cha, Daxo. Ni kama familia tumekuwa, yani tumeshazoeana kukaa na watu miaka kama 10 mnafanya biashara hujui noma. Unanielewa? Sio kawaida. Sio jambo linaweza kuisha ghafla tu. Kwa hiyo ni jambo fulani hivi ambalo linakaa kwa miaka mingi na kumbukumbu zipo. Wanasema kumbukumbu anazompiga picha. So we family, sisi sio muziki tu. Kwa hiyo nikikaa anything na I want nafanya, nikitoka hapa naenda nafanya chochote nafanya. So ni ndugu kabisa. Marco, MJ ni familia. Kuanzia Marco, MJ, Sha, tunaishi kama familia.
Okay, right. Turudi kwenye album bro. Umesema mwezi wa kwanza panapo majaliwa itakuwa imekamilika. Sasa hebu waambie watu wale mafansi wa King Zilla kuhusu labda ujio wa album hii na jinsi ambavyo itadrop mtaani na watu watakavyoipakua.
Na kikwamba itakuja kwenye kopi za kawaida, itakuja na digital copy pia. Yaani itauzwa kimitandao, itakuja na kopi za kawaida. So I'm just planning on it, ambayo tukaa tunapanga mpango wa kuuza, tutawaambia watu inapatikana kuna platform guns ili waipate. Until hadi Januari hiyo imepatikana inshallah, Mungu akijalia, kwa sababu mambo ya Mungu mengi nayo. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho pia Godzillah huwezi ukamfananisha na hao ambao wanaambiwa ni substitution yake ni freestyle. Zilla ni mkali sana wa freestyle. So tunaomba kidogo Zilla atuonyeshe kitu hivi na wale fans ambao wanakubali mziki wa Godzillah wapate kitu pia kutoka kwa Godzillah. Oh yeah.
Okay.
Mablaza meni na wakata ngebe, kwa sababu siku hizi hapa ninao uchebe. Rose Muhando waiteji bebe, mpango wa kando usilete ngebe. Niko kwenye hapa TV na unasi vitu fulani, niko na stay ka VIP na hii unaweza kupost Instagram aka IG, you see me. Ni kama tuko wapi festival WCB ama Fiesta Festival. I'm not evil, na Mungu anabariki kila tendo, na Mungu anabariki kila nyendo, na Mungu ni mkweli, sio muongo, sio maneno ya mtandao ya wabongo. Wanasema zila kadata, wengine wanasema navuka mipaka, niko hapa ama asla, na maisha ni kama kucheza karata, tuko tuna stay strong, hata tukikosea we never go long. You know I'm still strong and I'm still that boy, kama unavyonijua ukinitibua na kutibua, naweza kufundisha vitu ambavyo haujavijua. Niko hapa, nina material, niko studio, ni kama one incredible ama stereo, and that's idio, au sio? Tukibaki maskani, tukikaa tuna mani gani is funny.
Yeah, oh yeah. Thanks sana guys. Bwana mimi na nione kwamba kutakuwa pia na umuhimu mkubwa sana wa kufanya documentary maalum kabisa ya miaka 10 ya mziki wa Godzillah, na pia tutaidondosha pale kwenye YouTube account ya Jicho la Uswazi. Point ya muhimu sana ni kusogea pale YouTube ukasubscribe ile YouTube account ya Jicho la Uswazi, lakini pia Instagram ukafollow ile account ya Jicho la Uswazi. Godzillah bado ana cha kuongea kuhusu fans. Yeah.
Nasema hivi, napenda upendo hapa kazi, si ni watoto wa Uswazi. Kila siku ukiamka usisahau kuangalia YouTube ya Jicho la Uswazi, ngazi kwa ngazi, maadili na adili chapa kazi, na iko wazi.
Yeah, asante sana Godzillah. Bwana, tukutane tena siku nyingine kwa mara nyingine tena tutakuletea documentary pia ya miaka 10 ya mziki wa Godzillah. Kila nachofanya man weke kwenye history. Baada ya miaka 10 man I can write history. Asante sana. Pia kumekuwa na story kitaani ambazo zinazungumziwa kuwa Godzillah right now umekuwa mtu wa mitungi sana, lakini ikaenda mbali sana na kusemekana kuwa umeingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Labda swala hili hapa pia unaweza ukaliongeleaje?
Unajua Mwenyezi Mungu bwana fundi sana. Wanasema binadamu wakikushindwa wanakusingizia mambo. Kiukweli hapa ndo studio, wewe umekuja na hii ndo ofisi. Na kama unavyoona kila kitu kiko sawa, document ziko vizuri. Labaini lovaa ndo wao wamedata bei yake, you know what I mean? So
Mimi pia ninachoamini mtumiaji wa madawa ya kulevya, moja kwanza afya yake inakuwa imedhorota sana. Lakini Godzillah nimemkuta mtu mmoja hivi mbavu sana na ana afya ya kutosha. Pia yupo studio, yupo kwenye kompyuta anapiga kazi zake. Sidhani kama mtu anayetumia hivyo vitu anaweza akashika kompyuta mzee akaanza kufungua zile folder na akafanya vitu vitu fulani hivi. Yeah.
most of the people they talk a lot. Unajua Watanzania wanaongea sana, lakini kuna kipindi unaangalia sasa huyu naye nimfanye nini? Huyu naye unajua, yani kila mtu ana chuki zake anasingizia sababu. Umeona ufiti Bob? You see what I mean? A big guy. And actually I started gym right now, so I'll be big than this. Kwa hiyo maneno yao, vitu vyao wanavyoongea, kusingiziana, God gonna pay back. Actually, silver pure nigga, silver pure nigga for sale, no sneaker. I'm doing good and I'm nice. Uchebe uko vizuri pia and my son living good. Kwa hiyo ukiendelea kuongea, next thing you know, up, you know what I say, you get an uppercut. You understand what I'm saying? Next time I see you, uppercut. Thank you. Bless.
Okay, usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.